Kwa majina anaitwa vile vile Gabriel Ngoshi, tuko kwenye kanisa la Bonde la Ufungulifu ambapo kumefanyika sherehe ya uzinduzi wa wimbo Amenipenda wa Espoir Mihigo. Vile vile kulikuwa na mwaliko tofauti na watu ambao walifika kuhudhuria huo mwaliko. Ni ndugu yetu hapa Francois, ni mwimbaji kutoka provinsi ya Cankuzo ambapo amepata huu mwaliko na akashuka. Labda ni yeye ndo nitamtambulisha, maana namfahamu sana kwa nyimbo za gospel hapo Cankuzo. Vile vile nimesikia kwamba na ndo coach ambaye amemcoach huyu Espoir Mihigo ili kufikia hapa alipo. Francois, ulipopata mwaliko wa Espoir Mihigo umejisikia namna gani?
Yaani kwanza nilipopata mwaliko nilishituka, na cha pili nikasema Mungu asifiwe kwa maana kazi inaendelea kusonga mbele.
Yeah. Yeah.
Hicho cha kwanza ndio chenye nilisema, na nikajisikia shauku na mimi ya kufika mahali hapa, na ndio maana nimekuja.
Ndio. Okay, pembeni yako namuona kuna mama ambaye amependeza, ni mdada mzuri sana. Sijui kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mire.
Ndio.
Ni mama wa watoto tatu.
Mama wa watoto tatu, lakini unavyofanana vile unaonekana kwamba bado haujazaa.
Yeah. Yeah.
Sijui kwa sababu ya uzuri wa maisha au.
Asante, acha niseme asante.
Okay, asante sana. Nimekuona hapa na nikafurahi kwamba tunaweza kukuuliza maswali mawili matatu kuhusu uzinduzi wa wimbo. Umeusikia namna gani?
Yeah, hii nyimbo niseme kwanza asante kwa kunioji. Nasikia kushukuru Mungu sana sababu hii nyimbo ni nyimbo yenye inatuamsha kiimani na kutusaidia kutoka mbinyi tuko paske inatufundisha vitu mingi. Ni nyimbo inatuonesha hakuna kitu kinaweza kuwa na upendo zaidi ya Mungu.
Ndio.
Donc hakuna kinaweza kutenganisha zaidi ya Mungu. Kwa hiyo nasikia kufurahi sana tena sana kupitia hii nyimbo maana inatusisimua kiimani.
Na ulipousikia wimbo kabla ya kufika hapa, uliwahi kusikia ingine sehemu?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia.
Hapana.
Na kwa gisi umeupokea wimbo vipi, unamlinganisha Espoir kama nani hapa Burundi?
Ya, labda niseme sijui wasanii wa hapa Burundi, lakini kwa level nimemlinganisha Espoir na mlinganisha kama Boni Mwaitege
Ah, okay, asante sana. Maana umemlinganisha na msanii wa Tanzania, msanii mashuhuri, msanii maarufu kama vile Boni Mwaitege.
wa Tanzania. Oh, kitu kenye kimeacha nimemlinganisha Espoir na msanii wa Tanzania. Kitu cha kwanza, nyimbo zake zina mvuto.
Ndio.
Hii nyimbo ina mvuto na inabariki sana watu.
Ndio.
Ni vile vile inatuma mimi namlinganisha na huyo msanii. Cha pili, nyimbo yake naona kama Mungu anaenda kumuinua level ambayo yenye itakuwa ya tofauti.
Ndio.
Kwa juu ameanza iko chini, lakini kunivo yenye tunasikia nyimbo zake Mungu atazivuvia upako wa zaidi na atainuka zaidi. Ndio maana nimemlinganisha hivi.
Asante sana mamangu kwa sapoti yako.
Yeah.
Vile vile unaposikia huu wimbo kwa sasa, nasikia kuna waimbaji wengi hapa Burundi. Unaona kwa talent yake atafaulu kweli?
Naona tafaulu.
Kweli.
Ndio.
Kwenye wimbo wa Amenipenda ni kipengele gani au ni parti gani ambayo ulipenda zaidi?
Kenye nilipenda sana ni hakuna kia kunitenganisha na Yesu.
Ndio.
Hakuna kia kinaweza kabisa.
Yani ile refrain.
Ile refrain ndio inanivuta zaidi. Kama ni njaa hapana, ikiwa uchi niko tayari, ikiwa shida zozote napambana na Yesu hadi mwisho.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo tumrudie ndugu Francois hapo ambaye imetambulika kwamba alianza kariere yake ya muziki pamoja na huu kijana Espoir Mihigo. Sijui bwana Francois unaweza kuwa na neno kidogo ya kuongea kuhusu kauli hiyo ya kusema kwamba dogo amekukubali na kusema kwamba wewe ni coach ambaye ulimfundisha kazi ya kuimba, yani kumpanua kiakili.
Ya, mimi nitazungumza kidogo.
Ndio.
Kwa kweli, unajua kitu ambacho niliposti picha nikasema mbeba maono hafi. Nilisema vile kwa sababu gani? Nikikumbuka maisha ambayo huyu ndugu alikuwa anaishi na jinsi ambavyo alikuwa anajituma katika uimbaji, sikuwa najua kwamba anaweza kaendelesha tena katika gospel, maana mazungumzo yake jinsi ambavyo yalikuwa tofauti, lakini kumbe maono yake yalikuwa yanamtuma kutangaza kwa uwazi jina la Yesu kupitia nyimbo.
Na Mungu alikamilisha ile kazi ndani yake, na ndio maana kwa saizi anakuwa anatualika.
Asante sana. Huu ni ushuhuda wa mwalimu wake na Espoir ambaye walianza kariere pamoja, na vile vile amesema kwamba amewahi kuposti picha akaandika caption yake kuwa mbeba maono hafi. Ina tafsiri kubwa ambayo kibiblia, maana hata na kwenye Biblia hiyo inaandikwa. Na vile vile kwa sababu yeye ni kiongozi na leo hii amekuja kumuunga mkono mwanafunzi wake au kama vile kijana wake wa kizazi chake ambacho amekiizaa kwenye huduma ya uimbaji. Kwa huduma hii ambayo umezalisha kwa ndugu yetu Espoir, umeona talent yake kwa sasa inafikia wapi?
Kwa kweli jinsi ambavyo nimeona talent yake, ni mtu ambaye angali katika level ya underground, ila pamoja na Mungu kuna kitu ambacho anatarajia kukifikia.
Yeah. Anajituma sana naona hivi.
Ndio. Na wakati alikuwa anashuti wimbo huu, mimi nilikuwa na nikasikia yule shuta akamwambia, wewe bado hujakuwa star. Ili uitwe star inabidi utuone. Lakini mimi sikubali kwamba madirector ndo anamfanya mtu awe star tu.
Yeah.
Lakini kazi ya msanii nayo inamfanya aitwe star. Na hii kazi ambayo huyu kijana anafanya inaonesha kwamba kuna kitu ambacho anatarajia kukifikia, na kile kinatupatia hata sisi heshima ambao tunasema kwamba tumeitwa walimu wake.
Okay. Asante sana. Alikuwa ni Francois ambaye anatoa ushuhuda kwa ajili ya Espoir Mihigo Gospel ambaye amefika kwa siku ya kuzindua wimbo wake. Tunamwona mama, tungetaka kuuliza swali ya mwisho tu, tusikuchoshe sana, maana najua safari ambayo umefanya ni safari ndefu. Kwa sasa unatoka kusikia wimbo, ni kitu gani zaidi ambacho utachangia ili maendeleo ya huyu kijana isonge mbele?
Ya, asante sana kwa kunipa kauli. Nyimbo natoka kuisikia na mimi naifurahia. Maoni yangu, mchango ni kwanza nitamsapoti kimaombi ili huduma iendelee mbele. Ya pili, kwa uwezo wangu Mungu akinibariki, nitamsapoti pia hata kwa pesa ili tusambaze kazi ya Bwana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Okay, ulikuwa nami Gabriel Ngoshi nikitaka kumpatia Francois neno la mwisho tu, utuambie ni kitu gani ambacho unatakia Espoir Mihigo kwa in short, yani kwa machache.
Yaani mimi namtakia tu kazi njema. Yaani Mungu amubariki kabisa katika kazi zake.
Asante. Asante sana.
Asante.
Asante. Okay, ulikuwa nami Gabriel Ngoshi ambaye nimekuletea kipindi hiki na kukufikisha hapa kwenye uzinduzi wa wimbo wa Espoir Mihigo ambao unaitwa Ananipenda, chini ya uongozi wa Basibe TV na management ya Romis Network ambayo yuko Ufaransa. Big up sana brother kwa kutusapoti na kutufanya sisi tufike hapa tulipo. Lakini tuna ndugu ambaye tutamuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ambaye ni Evangeliste Dieudonné, ambaye alikuwa tena moderateur wa kipindi hiki ambacho kimepita kwenye uzinduzi wa wimbo Ananipenda. Karibu sana, Mungu awabariki. Asante sana. Okay.